Na katika kizazi cha miaka 2000 hii, maana kwa hivi sasa ukimchukua mtoto yote ambaye ana uwanda mpana kwa hivi sasa uelewa, anajua timu ambayo ilifika fainali ni Young Africans kwenye kizazi cha 2000 hiki cha kwetu hiki. Yaani mtoto yote muulize sasa hivi, timu pekee iliyofika fainali mashindano ya CAF kuanzia mwaka 2005 mpaka 2025 ni ipi? Mtoto yote anakuambia ni Young Africans. Wakati huo huku kuna watu wanajisifia wamefika robo fainali 5. Kwa hiyo tufanyaje? Fainali. Sasa kwa sababu Simba waliicheka Young Africans wakati inachukua medali za mshindi wa pili Confederation, na kwenda mbali zaidi kusema kwamba medali ambazo Young Africans wamezichukua ile ni mikanda ya mabegi ya watoto nasari. Sasa na wao wakachukua hiyo mikanda, wakachukue na wao hiyo mikanda kama miepesi, wakaichukue.
Mbona sio rahisi?
Na mimi wakiichukua nitawapongeza, kwa sababu moja kati ya kazi ambayo chuma cha Mjerumani nimewapa Simba Sports Club ni kuijibu Young Africans kwa vitendo, sio hapa, kwa vitendo. Wakafike finali Confederation. Haya ni mashindano mepesi kabisa barani Afrika. Ni wewe uwekezaji wako tu. Kumbuka mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, haya ni mapambano ya utangulizi. Lakini mashindano makubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika ni ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio maana kugumu vibaya mno. Asikwambie mtu. We Simba ukitaka uone, Simba ukitaka uone wanapata wakati mgumu, wapelekee slogan ya gusa achia twende kwao. Au na wachanganye, wapelekee moto, ndio yale pale, ndio yapelekee yale.
Hiyo inamaliza kumbe.
Yaani wapelekee moto, ndio utakwenda kuona. Ni dua na sala kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali kwa Simba Sports Club.
Nasema bado kauli yako ile ile.
Ni dua na sala. Amini ninachokwambia. Yaani ni dua na sala. Na hapa tunaombea Simba ikutane na timu ambayo walau kidogo kama ASEC Mimosas, kama wale angalau. Ikikutana kweli na watu wenyewe kweli, yani hapo ni kuomba sala kweli kweli. Lakini vinginevyo ndivyo inawezekana kama ni msimu wa kwanza Simba kuweza kufanya ama kuweka rekodi, lakini bado tuna mashaka kulingana na namna ambavyo wana kocha bora, lakini kikosi sio kipana ambacho ni bora pia.
Sema Yanga kwenye timu ambazo zinakutana nazo Simba kwake ni kawaida.
Yaani hii Yanga ya Sead Ramovic, Side, hii Yanga Africans ya Side hii ingekuwa ni kombe la shirikisho, gusa achia twende kwa, na hii ilivyokorea namna hii. Hii Simba hii kuna kazi ya kufanya. Yaani kwa mtu kweli niweke very clear. Hii michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ingekuwa ndo Young Africans ya kocha Sead Ramovic inashiriki michuano hii ya kombe la shirikisho, ilikuwa ni muda sahihi wa kukamilika kwa maneno ambayo aliwahi kuyasema Haji Sunday Manara kwamba Yanga inaweza ikawa ni timu ya kwanza kuleta ubingwa wa CAF, kwa maana kwamba either Confederation au ligi ya mabingwa. Sasa kama Young Africans ingekuwa msimu huu iko Confederation kwenye kikosi, kwenye vikosi hivi, Yanga ilikuwa inaleta ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Share sikwambie mtu, ligi ya mabingwa barani Afrika ni ngumu sana. Wewe share waangalie Orlando wale. Wale Orlando wale walivyo, yani ni kama mbwa mwitu. Yani pata picha Orlando na Simba sasa hivi. Simba nafungwa humu ende away. Amini ninachokwambia.
Atoboi.
She, sio mchezo, kwa sababu hata Yanga wakikutana hawa Orlando, kazini kuna kazi. Asikwambie mtu she, kazini kuna kazi. Kuna mtu anaitwa Usma yuko huko. Sawa, kuna timu inaitwa Pyramid, kuna timu inaitwa Ahli, Esperance, ziko huko timu Mamelodi, licha kwa na Mamelodi ni unga unga mwana msimu huu, lakini sio timu mchekea. Al Hilal wao wenyewe. Wale waamua kabisa wanaitaka pointi 3. Wao wanafanya masiala nini? Wanakupiga nje ndani wale waamue kabisa. Wanakupiga nje ndani. Amini ninachokwambia.
Robo finali ya Simba imeweza kufanikishwa kibabe zaidi na Leonel Ateba.
Ndio.
Hii inaonyesha kwamba Leonel Ateba ubora wake umerudi ama unaendelea kupanda.
Naweza nikasema kwamba Christian Leonel Ateba ni mchezaji ambaye management ya Simba inatakiwa kumsaidia kwa kiwango kikubwa sana kumfanya aweze kuscore magoli mengi na sio kuhaswa kama vile ambavyo anavyohaswa kwa hivi sasa. Anahaswa kwa sababu ubora wa kikosi cha Simba si mpana. Sawa. Ateba ni zaidi ya Prince Dube.
Unasemaje?
Amini ninachokwambia, Dube anabebwa na ubora wa Young Africans, lakini ni mshambuliaji wa kawaida vibaya mno.
Wako hayo. Kivipi sasa, hebu nieleweshe sasa hivi.
Ubora wake aliokuwa nao ni mshambuliaji ambaye hawezi kufunga magoli ya mapambano, hawezi kufunga magoli magumu. Yeye anaweza kufunga magoli ya second ball, yaani timu imeshambulia kipa katema ndo aweke, au imetokea mpenyo ndo afunge, lakini yale weka tuweke, yale ni magoli ya Christian Leonel Ateba. Amini nachokwambia, Leonel Ateba kama angekuwa yuko Young Africans, hii nitaendelea kuisema, angekuwepo pale. She, hakuna mtu ambaye ana haso kama Leonel Ateba. Ateba unaweza ukasema ni mshambuliaji wa kawaida kulingana na kikosi cha Simba walichokuwa nacho, lakini kama Simba ingekuwa imeingia sokoni kweli, huyu Ateba angesumbua sana.
Ateba.
Amini ninachokwambia, amini ninachokwambia. Lakini ni mchezaji ambaye amekwenda kuibeba Simba mabegani mwake kwenye mechi ya jana. Lakini kitu kingine, kwa sababu tu Simba ndo ile imefuzu robo finali, lakini bado kuna changamoto ya waamuzi sana katika soka la Afrika. Unakuja kuona moja kati ya sababu ambayo inasababisha hata soka la Afrika lisiendelee kwa 100% ni pamoja na waamuzi wetu.
Kwamba uamuzi kivipi yani?
Yaani wanazibeba sana hizi timu ambazo zina majina barani Afrika kwa asilimia kubwa sana. Kubwa sana.
Unapo unataka kusema kwamba
Wewe tazama, Yanga ilinyongwa na waamuzi, si ndio? Mechi ya Afrika Kusini. Lakini pia na hata hao nani Mamelodi pia, si ndio? Kwenye mechi yao na Asfar, si ndio? Rabat wakanyongwa vile vile. Natamani kuona management ya Simba kuweza kuzingatia haya, daraja la wachezaji wao, quality ya wachezaji wao, discipline. Kuna wakati unaweza ukawa na discipline bora sana, lakini quality ikaja ikaamua na class. Ndicho ambacho kinachoikwamisha Simba kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo msimu huu kwa kikosi hiki cha Simba kwenda nusu fainali, kwa sababu imefuzu robo fainali, ni mwendelezo mzima. Alikoenda Christian Leonel Ateba kupigwa fire, inabidi timu nzima iende sasa. Timu nzima iende, maanake huo unakuwa ni muujiza kulingana na quality, kulingana na class ya wachezaji wa Simba. Inategemea na opponent ambaye wanakwenda kukutana naye. Kama Simba itaishia katika hatua itakuwa katika nafasi ya pili, si ndio? Maana yake hii timu inakwenda kukutana na timu ambayo imeongoza kundi nyingine, kundi lingine, si ndio? Berkane, Zamalek na timu nyinginezo. Sasa je, ni muda wa kujichekecha kwa hivi sasa Simba na RS Berkane? Maana yake Berkane itakuja kuanzia hapa. Je, Simba kwa ubora wao waliokuwa nao wa kawaida wanaweza kuisimamisha Berkane hapa nyumbani? Na je, wanaweza kuiondosha kabisa kwenye michuano hii? Kwa sababu shida ya Simba imeshindwa kutengeneza utamaduni wa kumuondoa Mwarabu mazima kwenye mashindano, tofauti na Young Africans.
Simba
Simba, yani kwenye hatua muhimu, Simba kumuondoa Mwarabu kwenye hatua muhimu imekuwa ni kipengele kigumu sana kwao, zaidi ya kujisifia kumfunga Mwarabu kwenye hatua ya makundi.
Kipengele kiko wapi sasa?
Ubora. Ubora.
Ubora wao.
Niwakumbushe kitu kimoja. Hii Simba iliwahi ongoza kundi dhidi ya Al Hilal, dhidi ya Al Ahly, si ndio? Al Ahly ikaenda kuchukua ubingwa, si ndio? Hii timu ya Simba iliwahi kufanya umafia dhidi ya RS Berkane, si ndio? Benjamin Mkapa, Berkane ikaenda kuchukua Confederation, si ndio? Kama sitokosea. Maana yake nini? Simba imekuwa na ubora wa kucheza mechi zake za kukusanya alama na sio za kumtoa mpinzani kwenye safari ya mashindano. Yaani Simba kwenye kuitoa timu sawa, kwenye safari ya mashindano imekuwa ni ngumu kwenye mashindano ya CAF Champions League au kwenye michuano ya CAF Confederation Africa imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kufuzu nusu fainali kwa Simba msimu huu itakuwa ni historia kubwa sana kwao, na katika kizazi cha miaka 2000 hii